Hadithi man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, kipande hiki cha hadithi sahihi, sawa. Hadithi man kuntu maulahu fa aliyun maulahu ni kipande cha hadithi sahihi. Ziada zinazoongezwa Allahumma wali man walahu adi man adahu, hii yote ni dhaifu. Lakini ile man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Sasa wenyewe Mashia wanatafsiri neno maula, neno maula, man kuntu maulahu, yule ambaye mimi, wenyewe wanatafsiri maulahu ina maana ya kiongozi. Man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake. Fa aliyun maulahu, basi na Ali pia naye ni kiongozi wake. Hapa pana shubha nyingine. Wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu wamefuatilia wakagundua ya kwamba neno maula katika lugha ya Kiarabu peke yake lina maana zaidi ya 16. Lina maana zaidi ya 16. Wengine wanasema 12, wengine zaidi ya maana 10. Na utaratibu wa Allah ndani ya Qur'an, sawa, anapozungumza jambo linaloelezea msingi wa dini hatumii lugha yenye maana zaidi ya moja, hatumii. Yaani kwa mfano swala si msingi wa dini, si ndio? Yaani Allah anapoizungumzia swala atatumia neno hilo moja, swala, ambalo halina maana zaidi ya maana hiyo, maana moja. Katika misingi ya dini yote, swala, zaka, hija, saumu, tauhidi, sawa, kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini vitabu vyake, Allah hatumii tamko lina maana zaidi ya nini? Zaidi ya moja. Atatumia tamko ambalo maana yake inakwenda moja kwa moja katika lile jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analizungumza katika msingi wa nini? Katika msingi wa dini. Ukiona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia neno ambalo lina maana zaidi ya moja, ujue hilo jambo halina umuhimu wote katika dini. Yaani wewe kulijua kwake sawa na kutokulijua hakuna faida yoyote. Haliingii katika ile misingi ya nini? Katika misingi ya dini. Kwa hiyo swala la ukhalifa ambalo Mashia wanaliingiza ni katika misingi ya dini, lau kama ingelikuwa ukhalifa ni katika misingi ya dini na Allah anataka auzungumzie ukhalifa ndani ya Qur'an, angetumia neno khalifa moja kwa moja. Kwa sababu neno khalifa ina maana nini? Kiongozi. Halina maana ya mke, halina maana ya mchumba, halina maana ya mume, wala halina maana ya jirani. Ni kiongozi moja kwa moja. Imam ni nani? Kiongozi. Maneno yote haya yapo, lakini Allah hakutumia haya maneno. Vile vile ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neno maula Mtume amelitumia katika maana zaidi ya moja, na hakuna sehemu hata moja neno maula lina maana ya kiongozi. Sisi tumeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo wanalazimisha kwamba maula hapa ina maana nini? Ya kiongozi. Kwa ukisema man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, fa Aliyu maulahu, Ali naye pia ni kiongozi wake. Ahlu sunna wote, wanaochuoni wote, neno maula wanasema ya kwamba lina maana ya mpenzi, lina maana Ya mwenye kunusuru. Neno maula lina maana nini? Ya mpenzi, na lina maana ya nini? Mwenye kunusuru. Na ahlu sunna hadithi hii wanaifasiri hivi: man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni mpenzi wake, fa aliyun maulahu, Ali naye ni nani? Ni mpenzi wake. Maana hii inaendana na tukio ambalo lilitokea likampelekea Mtume kuzungumza haya maneno, nalo ni tukio la baadhi ya masahaba kumchukia Ali bin Abi Talib. Ili kuondoa ile chuki, Mtume akawaambia masahaba, man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni mpenzi wake, fa aliyun maulahu, na Ali basi awe ni nani? Awe mpenzi wake, mpendeni Ali. Ndio maana kina Abu Sa'id al-Khudri walipomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuelezea mambo ambayo Ali amewafanyia katika nini? Katika ardhi ya Yaman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakanya masahaba. Mfano sisi niwasomee hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu. Abu Sa'id al-Khudri alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea yale mambo ambayo Ali alikuwa akiwafanyia katika ardhi ya Yaman, lakini Abu Sa'id akiyazungumza kwa sura ya ubaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi Abu Sa'id anazungumza alikuwa yuko karibu naye, fadaraba Rasulullah ala fakhdhi, Mtume akalipiga lile paja la Abu Sa'id, akampiga kwenye paja hivi, alafu akamwambia ya Sa'd bin Malik, ewe Sa'd bin Malik ibn Shahid, wewe ni mtoto wa shahid, ma ba'da qawlika li akhika Ali, acha maneno yako kwa ndugu yako Ali. Fa wallahi laqad alimtu annahu akhshana fi sabilillah, wallahi naapa kwa Allah ninafahamu ya kwamba Ali ni mtu aliye madhubuti mno katika njia ya Allah. Usimzungumze kwa lugha kama hiyo. Abu Sa'id aliposikia Mtume azungumza haya maneno akasema hivi, thakilatka ummuk Sa'd ibn Malik, apate hasara mama yako Sa'd bin Malik. Haya ni maneno ya kujutia walikuwa wanazungumza Waarabu wenyewe. Kisha baada ya hapo akajiapiza yeye mwenyewe, la arani kuntu fima yakrahu mundhu al-yawm wama adri, sijawahi kumwona Mtume amechukia katika mambo ambayo nimezungumza naye, sawa. Sijawahi kumwona Mtume amechukia kama siku hii ya leo. Wallahi, naapa kwa Allah, la adhkuruhu bisu'in abada sirran wala alaniya, sintomtaja Ali mimi kwa ubaya, sio kwa hali ya siri wala sio kwa hali ya dhahiri. Si tumeelewana? Kwa hiyo Buraida naye vile vile alikanywa na Mtume alipokwenda kwa Mtume kumlalamikia, sawa, Ali ametufanyia hivi, Ali ametufanyia hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkanya, akamwambia ya Buraida, atubghidu Aliya, wewe Buraida unamchukia Ali? Buraida akasema naam, ndio. Akamwambia fala tubghidhu, usimchukie Ali, wa in kunta tuhibbuhu fazdad lahu hubba, na ikiwa unampenda Ali mzidishie mapenzi Ali. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika mkono wake, la nasibu ali aliyin, fungu la familia ya Ali fil khums, katika khumsi, afdalu min wasifa, ni bora zaidi kuliko Wasifa. Wasifa mnamkumbuka eh? Yule binti yule, si ndio Buraida alikuwa akimtaka, afa Ali akamchukua. Kwa hiyo Buraida kipindi anazungumza na Mtume, yani yeye kile kizungumza Mtume Wasifa akamchukua, Wasifa akamchukua. Huyu Buraida vipi? Ndio Mtume akamwambia, yani fungu la Ali, si ndio, ni kubwa mno kuliko huyo Wasifa unayemzungumza wewe. Buraida anasema hivi, Fama kana minan nasi ahadun ba'da qawli rasulillah, hapakuwa na mtu ambaye baada ya kauli hii ya mtume ahabba ilayya min Ali, ninampenda mno kuliko nani? Kuliko Ali. Kwa hiyo kuitafsiri man kuntu maulahu kwa maana ya chuki, kwa maana ya mapenzi, ndiyo mahala pake, kwa sababu huko nyuma yametangulia maneno ya chuki. Kwa hiyo man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni mpenzi wake, fa Aliyun maulahu, Ali naye ni mpenzi wake. Hii ndiyo tafsiri sahihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ametumia neno maula katika maana zaidi ya moja. Mfano katika suratu Al Imran, Allah subhanahu wa ta'ala, sura aya nambari 150, Allah anasema hivi: balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Utatafsiri vipi? Bali Allah ndiyo kiongozi wenu, bali Allah ndiyo mpenzi wenu. Hivi tafsiri sahihi? Bali Allah ndiyo mwenye kunusuru, mwenye kuwanusuru nini? Kutafsiri balillahu maulakum, bali Allah ndiye mpenzi wenu, wa huwa khairun nasirin, naye ndio mbora mwenye kunusuru. Balillahu maulakum, bali Allah ndiye mwenye kuwanusuru nyinyi, wa huwa khairun nasirin, naye ndiye mbora mwenye kunusuru. Na kutafsiri balillahu maulakum, bali Allah ndiyo kiongozi wenu. Allah ni kiongozi wetu sisi. Kwa utaona kwamba katika hizi tafsiri mbili, moja ndio inayokubali, ambaye ni nini? Kunusuru. Na neno maula lina maana mpenzi au mwenye nini? Mwenye kunusuru. Katika suratu Ad-Dukhan aya 41 Allah anasema hivi kuhusiana na siku ya Kiyama, yauma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yusarun, ni siku ambayo hatomfaa mtu kiongozi, hatomfaa mtu mpenzi, sawa, kumfaa nini mpenzi wake, wala hakuna mwenye kuwanusuru, hakuna mpenzi atakayemsaidia mpenzi wake siku ya Kiyama. Katika suratu Muhammad aya 11 Allah kazungumza hivi: dhalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Hivyo ni kwa sababu hakika Allah ni nani? Ni mpenzi au ni kiongozi? Maula alladhina amanu ni kiongozi kwa wale ambao wameamini. Walkafirina la maula lahum, na makafiri hawana kiongozi. Sawa sawa ni kusema dhalika bi anna Allah maula alladhina amanu, hivyo ni kwa sababu hakika Allah ni mpenzi wa wale ambao wameamini. Wa anna alkafirina, na hakika makafiri, la maula lahum, hawana mpenzi siku hiyo. Siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Katika suratu Tahrim Allah anasema hivi: in tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Sawa, ilikuwa ni kile kisa cha Aisha na Hafsa waliposuguana kidogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya kike. Mtume alimkuta ni Hafsa, Mtume alimchukua kijakazi wake, sawa, akaingia kwenye chumba cha Hafsa akalala naye. Alafu ilikuwa ni zamu ya nani? Ya Hafsa. Hafsa anaingia hivi, anamkuta Mtume, anamwambia, he, wewe kwenye kitanda changu, kwenye chumba changu, kwenye zamu yangu unalala na huyu? Ase, sikusamehe. Mtume akambembeleza. Sasa hapa ni binadamu, mke na nani? Na mume. Tuombe basi huyu mimi, huyu basi mimi ndio nishaachana naye kabisa. Sawa. Na akamwambia Hafsa hivi, usimwambie mtu, hiwe nini? Ni siri yako. Allah akateremsha aya kumkataza Mtume, sawa, ya ayuha nabiyyu la tuharrim, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik. Sawa. Sasa aya zinaendelea, Hafsa ameshapata cha kusemea, akamfuata Aisha shoga yake, nikwambie leo nimemkamata Mtume kwenye chumba changu, yuko na kijakazi wake kwenye kitanda changu, tena zamu yangu. Wakaanza kunong'ona kama vile nini wanawake. Sawa. Sasa Allah akateremsha aya kuwakanya wale wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakataza ile tabia. Mshaelewana? Ndio Allah anawaambia Aisha na Hafsa, intatuba ila Allah, ikiwa mtatubia kwa Allah kwa hilo kosa ambalo nyinyi mmelifanya, mmeambia mweke siri, nyinyi mkaanza kuitangaza, faqad safat qulubukum wa in tadhahara alayhi, mkimfanyia uadui Mtume, sawa, mkaamua kuendelea kuzungumza hizi habari, fa inna Allah huwa maulahu, Allah ndio nani? Kiongozi wake au ndio mpenzi wake. Wa Jibril, na Jibril pia ni mpenzi wa nani? Wa Mtume. Wa salihul mu'minin, na waumini wema wote ni wapenzi wa nani? Mtume. Sasa hili neno maula limetumika katika hizi aya lote lina maana nini? Maana ya mpenzi. Lakini wao wanalazimisha kwamba hapa maula ina maana ya nani? Ya kiongozi. Sasa hadithi hiyo hiyo kuna kitu kimoja kinaitwa katika mijadala kuna kitu kinaitwa al-ilzamiyat. Sijui kwa Kiingereza mnahitaji huko, mnajua nyinyi wenyewe na lugha zenu. Al-ilzamiyat katika mijadala, unapojadiliana na mtu katika njia za kumnyamazisha, sawa, ni kumuuliza maswali ambayo akiyajibu amekosea, asipoyajibu amekosea. Hayo huwa yanaitwa maswali yasiyojibika. Hajibu mtu yule swali. Sasa katika mjadala kuna al-ilzamiyat na kuna kitu kinaitwa al-haida. Al-haida ni kukwepa swali. Mtu anakuuliza kama hili jambo liko hivi, sawa, mbona kuna hivi na hivi? Sasa wewe kuna nikijibu hapa nitakamatwa, wewe unakwepa, unaingia kwenye maudhui nyingine. Na hili jambo mashia ni wajanja kupita maelezo. Unaweza kuzungumza naye maudhui fulani akajua hapa nishakamatwa hapa, anakwepa, unazungumza kitu kingine. Kwa mfano ukimuuliza wewe unaitwa nani, na akaamini ya kwamba akijibu tu mimi naitwa fulani nitakamatwa, atakwambia mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Kwani wewe unaitwa nani? Mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Na kisha kujibu hivyo mtakesha hapo, habanduki, atang'ania hapo hapo. Sasa ilzamiyat katika kipengele hiki, sawa, tukubali ya kwamba maula, tukubali maula ina maana nini? Ya kiongozi. Tukubali basi ina maana hiyo. Riwaya ya mbele ambayo ni dhaifu, ambayo ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Allahumma wali man walahu, ewe Allah. Hatafsiri miongoze, wanasema Allahumma wali, ewe Allah mpende. Unarudi kule kule sasa kwenye tafsiri ya nini? Ya kupenda. Allahumma wali man walahu, ewe Allah mpende atakayempenda Ali, wa adi man adahu, na mfanyie uadui atakayemfanyia uadui Ali, wansur man nasarahu, mnusuru atakayemnusuru Ali, wakhdhul man khadhalahu, mnyime nusura atakayemnyima nusura Ali. Si ndio dua hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa swali linakuja, dua ya Mtume inakubaliwa ama haikubaliwi? Inakubaliwa. Sasa tuelezeni hii dua Allah aliikubali au hakuikubali? Kwa sababu kwanza katika utawala ambao Waislamu hawakukubaliana ni utawala wa Ali bin Abi Talib.
Hakuna itifaki. Wale masahaba wenyewe wale, sawa, hakuna itifaki kwamba walikubaliana kwamba Ali awe kiongozi. Tofauti na utawala wa Abubakar, tofauti na utawala wa nani? Wa Umar, tofauti na utawala wa Uthman. Hizi tawala tatu hizi hapakuwa na mzozo wowote baada ya kiongozi kuchaguliwa. Lakini utawala wa Ali bin Abi Talib alipoingia tu madarakani, kundi likapasuka. Muawiya akajitenga katika mji wa Sham, akamwambia siwezi kukubali kuwa chini yako mpaka wale waliomuua Uthman wakamate waue. Ali naye akamwambia siwezi kuwaua waliomkamata waliomuua Uthman mpaka wewe ukubali kuwa chini ya madaraka yangu. Mzozo. Kipindi huyu anazozana na huyu, huku akatokea Talha bin Ubaidillah, Az-Zubair ibn al-Awwam na Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, wakampinga Ali. Sawa. Sasa hiyo nusra inatoka wapi? Ile wakhdhul man khadhalahu wansur man nasarahu waadi man adahu, iko wapi hiyo? Mbona watu hawakukubaliana naye? Na waliomkataa Ali sio achilia mbali hawa tabi'in, ni wale masahaba ambao wameishi naye pamoja, tena wabashiriwa pepo. Talha ni katika wale masahaba waliobashiriwa nini? Az-Zubair ibn al-Awwam ni katika masahaba waliobashiriwa nini? Pepo. Walimkataa Ali bin Abi Talib na wakapigana naye. Utasemaje? Bali katika vile vita vya Siffin, sawa, ambao vilipiganwa baina ya nani? Ya Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan. Vile vita walipigana masahaba watokea makundi hayo matatu. Kuna kundi lilimkataa Ali moja kwa moja, kuna kundi lilimkubali Ali moja kwa moja, na kuna kundi lilikaa zake kimya. Katika watu ambao walikaa zao kimya ni Saad ibn Abi Waqqas, sawa, ambaye wanasema wanawachuoni katika uso wa dunia kipindi kile mtu bora baada ya Ali alikuwa ni Saad ibn Abi Waqqas. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamfikia kwa ubora. Huyu hakumuunga mkono Ali wala hakumuunga mkono Muawiya, wote aliachana nao, akaweka zake kimya. Kwa nini? Hii ni fitna. Hii ni nini? Fitna. Lakini baada ya pale, katika historia, Ali bin Abi Talib ndani ya miaka 4 aliyokuwa yeye ni kiongozi hajawahi kupigana na kafiri. Yaani hakupata uwezo wa kupigana na nani? Na makafiri, kwa sababu alishughulishwa na Waislamu wenyewe. Amemalizana na Muawiya kule, akatokea Aisha, Talha, Zubair, wakazozana, wamemaliza, wamefanya sulhu. Makhawariji na wenyewe hao wakajitokeza, hatumtaki sisi. Makhawariji wakajitokeza, hawamtaki Ali, hawamtaki Muawiya, hawamtaki mtu yoyote. Wote hawa ni makafiri, wote makafiri hawa. Wakajitenga, wakaenda zao kukaa zao katika mji wao huko kimya, hawataki mtu yoyote. Akaanza kupambana na nani? Na makhawariji. Kapambana nao mpaka wakamuua makhawariji. Sasa hiyo wansuru man nasarahu, hiyo nusura iko wapi? Aliipata Ali bin Abi Talib. Bali baada ya Ali kuondoka na kuuawa, Mashia katika uso wa dunia hawajawahi kupata nusura mpaka wa leo. Wakipata nusura, Shia akipata nusura, kuna mambo mawili: ima kuna mkono wa kafiri, sawa, uko nyuma yake, au kuna mkono wa Yahudi uko nyuma yake. Basi maisha yake yote yako hivyo, hawezi kupata ushindi Shia wa aina yoyote. Lazima kuna mkono wa Yahudi ndani nyuma yake, au kuna mkono wa kafiri nyuma yake. Na miaka yote Shia hajawahi kupigana na kafiri, sawa. Shia hajawahi kupigana na nani?
Na kafiri miaka yote, yani historia ya Uislamu, Shia akishika madaraka, mtu wa kwanza kumshughulikia Ahlu Sunna. Basi. Na ndio maana huwa ninawaambiaga watu, tupo katika dunia ya sasa, si ndio? Yule Khomeini miaka ya 70 alipochukua ile Iran akatangaza dola ya nini? Ya Kiislamu, kwamba Jumhuriyat al-Islamia al-Irania, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Na watu wengi duniani wasioelewa mambo wanajua ni nchi ya nini? Ya Kiislamu, na ndiyo nchi yenye ukombozi kwa nini? Kwa Uislamu. Na Khomeini akaanza kampeni ya kuikomboa nini? Palestina, sawa? Na akaweka siku maalum, siku ya Quds, Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, kwamba watu wanaandamana kwa ajili ya kuitetea nini? Palestina. Mpaka wa leo hawajakomboa hata mtaa katika nchi ya Palestina, na wala hawezi kukomboa. Na kamwe mimi nawaambia watu, huwezi kumsikia Iran kapigana na Myahudi. Yale maneno kwenye vyombo vya habari, si ndio? Tampiga Israeli, tampiga, hawezi hata siku moja. Hawezi. Hawezi. Tuachane mambo ya kisiasa, si ndio? Turudi katika darasa yetu. Hii hadithi ya Mtume Muhammad wanaosema kwamba ni dua, sawa? Tukiangalia katika maisha ya Ali bin Abi Talib tunaona kwamba hii dua haikukubaliwa kwa sababu Ali hakuna itifaki ya masahaba juu ya ukhalifa wake. Ali katika maisha yake yote hakuna mwaka ambao aliishi kwa utulivu na amani. Miaka yote yeye ni shida shida na yeye, mpaka kuna siku moja aliwahi kuambia mashia wa mji wa Kufa, tuyache, tutatoka nje ya nini? Nje ya mada. Almuhimu ni kwamba neno maula lina maana ya nini? Kiongozi au mpenzi. Mashia wanatafsiri kwa maana ya nini? Ya kiongozi. Ahlu sunna na Waislamu wote wanatafsiri kwa maana ya nini? Ya mpenzi. Kwa leo tutaishia hapa. Hizi shubha nimezielezea kwa nini? Kwa ufupi tu, ufahamu ya kwamba hizi dalili ndizo ambazo mashia wanazitumia kuhusiana na Ghadir Khum, na hadithi zote hizo ziko ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna, lakini wanafasiri kwa namna wanavyotaka wao ili kufikia lengo lao. Sisi Ahlus Sunna hatuamini kabisa kabisa kwamba Ali ni kiongozi baada ya Mtume, hatuamini hata kidogo. Sisi tunaamini Ali ni kiongozi baada ya Uthman ibn Affan, kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar Siddiq. Sasa kesho insha Allah mhadhara yetu itakuwa mfupi sana, tutataja hadithi chache tu ili wewe Muislamu pia usiwe na hofu kwamba sisi Ahlu Sunna tuna dalili nyingi za kiakili, sawa, dalili za kimaandiko kwamba kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Abu Bakar Siddiq, na sio Ali bin Abi Talib. Na hiyo ni kwa ijma' ya masahaba, ijma' ya Waislamu wote duniani. Kama kutakuwa kuna maswali, inshallah maswali tutayaweka katika darasa yetu ya nini ya kesho, ambayo itakuwa ni darasa yetu ya mwisho. Wallahu ta'ala a'lam a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.